Wetu wamejipanga vizuri kuweza kupata kitu katika mechi hapa. Morali iko juu, tumekuja na squad nzima, kwa hiyo ni mechi lazima tupate kitu. Kweli ni mechi ngumu, wao wametoka kwenye loss moja, kwa hiyo lazima wajaribu ku bounce back, na sisi lazima tuwe tayari kisaikolojia, kiphysically kuweza kupambana na hicho. Maana siku zote mtu unakutana na timu ambayo imetoka kupoteza, na hasa hasa hizi timu za Mbeya zinakuwa ngumu sana. Kusema ukweli, timu haijengwi na mtu mmoja. Tuna squad kubwa sana, wapo watu wana uwezo na saa ingine ndio nafasi zao za kupata kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo sina ndio ni loss kama Isa kaumia, lakini ki squad tuko very good, tuko vizuri. Mtu mwingine ata step up, atafanya kazi.
Tumeenda kucheza.
Mazembe ilikuwa sana sana kujipima nguvu na mechi za Confederations Cup za Afrika. Ligi yetu kidogo tofauti. Ligi yetu lazima tuonyeshe ile fighting spirit, ile njaa, determination, kupambana nahitaji zaidi. Kwa hiyo ndio kipimo kizuri, lakini tunajua ligi yetu kidogo iko tofauti na mechi za Confederations Cup. Idi katoka kwenye majeruhi makubwa sana. Kwa hiyo inabidi vitu hivi sasa kumintroduce uwanjani lazima tuwe na subira kidogo, tunampa dakika kadhaa kadhaa mpaka atakapokuwa tayari kisaikolojia mwenyewe kurudi. Lakini kama kupona kashapona. Sasa hivi bakia sehemu moja tu kwenye mentality yake, lakini without a doubt ni mchezaji muhimu sana kwa kwetu, na nadhani kidogo kidogo tutaweza kumuona zaidi.